Ikiwa ni siku ya Jumatatu ya Agosti 25, ni tarehe 25 mwezi wa 8, ni siku ya Jumatatu, na taarifa kubwa katika siku ya leo ni taarifa ambayo imezidi sana kwenda viral katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Hii imekuja mara baada ya tukio kuripotiwa kutoka kule jijini Arusha, ambapo mwanamuziki lakini pia ni mgombea udiwani wa kata ya Ngarenaro, huyu ni Abdulaziz Chande almaarufu kama Dogo Janja. Taarifa ziliripotiwa kutoka hapo siku jana kwamba aliweza kuhusika katika kumjeruhi mmoja kati ya vijana huko jijini Arusha katika eneo la Sombetini majira ya usiku. Sasa mara baada ya taarifa hiyo kusambaa na watuhumiwa kuweza kushikiliwa, lakini jeshi la polisi kutoka kule mkoani Arusha limeweza kutoa tamko kuhusu tuhuma zinazomkabili Dogo Janja ya kuweza kumjeruhi mmoja kati ya kijana huko maeneo ya Sombetini jijini Arusha. Na jeshi la polisi mkoa wa Arusha linafanya uchunguzi wa kina na limefanya uchunguzi wa kina kufuatia tukio la kujeruhiwa kwa risasi kijana mmoja katika eneo la Sombetini jijini Arusha usiku wa kuamkia Agosti 24 mwaka 2025. Kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Justin Masejo amesema kuwa kijana aliyejeruhiwa ametambuliwa kwa jina la Bakari Daudi mwenye umri wa miaka 18, akidaiwa kwamba ni mwanafunzi wa kidato cha 4 mkazi wa Sombetini ambaye alipigwa risasi ya mguuni saa 5:30 majira ya usiku. Taarifa za awali zinaeleza kuwa Bakari akiwa na mwenzake alidaiwa kutaka kumvamia Abdulaziz Abubakari mwenye umri wa miaka 30 almaarufu kama Dogo Janja mkazi wa Levolosi, lakini wakati akishuka kwenye gari. Katika hali ya kujihami, Abdulaziz ama Dogo Janja alitumia silaha aliyokuwa nayo na kuweza kumjeruhi Bakari, na imeeleza sehemu ya taarifa ya jeshi la polisi. Aidha, watu wawili wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya mahojiano zaidi kuhusiana na tukio hilo, huku hatua za kisheria zikiendelea kuchukuliwa. Kamanda wa polisi amewataka wananchi kuepuka kujihusisha na matukio ya kihalifu na badala yake kutoa taarifa mapema kwa vyombo vya usalama ili kuepusha madhara makubwa. Na kwa taarifa iliyotolewa na jeshi la polisi mkoani Arusha, inaisoma kama ifuatavyo. Imesema kwamba taarifa kwa umma, tukio la mtu mmoja kujeruhiwa kwa kupigwa risasi. Jeshi la polisi mkoa wa Arusha linafanya uchunguzi kuhusiana na tukio la mtu mmoja aitwaye Bakari Hafidhi Daudi mwenye umri wa miaka 18 mkazi wa Sombetini jijini Arusha kujeruhiwa kwa kupigwa risasi mguuni. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa tukio hilo lilitokea tarehe 28 tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2025 muda wa saa 5:30 usiku katika maeneo ya Sombetini jijini Arusha, wakati Abdulaziz Abubakar mwenye umri wa miaka 30 mkazi wa Levolosi jijini Arusha akiwa anashuka kwenye gari kudai kutaka kuvamiwa na Bakari Halifa akiwa na mwenzake kwa kutumia silaha ya jadi, hali iliyopelekea Abdulaziz kutumia silaha aliyokuwa nayo kuweza kujihami dhidi ya vijana hao. Aidha, watu wawili wanashikiliwa kuhusishwa kuhusiana na tukio hili, uchunguzi bado unaendelea. Imetolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Arusha kwa niaba ya polisi huyo, kamanda wa polisi kule jijini Arusha Justin Masejo akiweza kutoa kinago baga kuhusiana na mwendelezo wa taarifa hii ambayo imezidi sana kwenda viral katika mitandao mbalimbali ya Arusha. Na taarifa hii imeweza kuthibitishwa na kamanda wa polisi mkoa wa Arusha ACP Justin Masejo. Amesema kuwa tukio hilo lilitokea Agosti 23 majira ya saa 5:30 usiku, ilihusisha Bakari kujeruhiwa kwa risasi mguu. Lakini kwa maelezo ya Dogo Janja ni kwamba amesema alipokuwa akishuka kwenye gari alidai kutaka kuvamiwa na Bakari akiwa na mwenzake akiwa na silaha za jadi, hali hiyo iliyosababisha mtuhumiwa huyo kutumia silaha aliyokuwa nayo na kumpiga risasi ya mguuni Bakari. Na hata hivyo, polisi mkoa wa Arusha wamewakamata watu wawili kuhusiana na tukio hilo na wamesema uchunguzi zaidi bado unaendelea. Lakini kwa mujibu wa sheria, jeshi la polisi limefanya uchunguzi wa awali kuhusu tukio la mgombea udiwani kata Ngarenaro CCM kupitia chama cha CCM Abdulaziz Chande almaarufu kama Dogo Janja baada ya kushambuliwa kwa risasi wa kijana anaitwa Bakari Daudi mwenye umri wa miaka 18 na mkazi wa Sombetini Arusha. Lakini uchunguzi umebaini kuwa mtuhumiwa alikuwa akijihami kuhusiana na tukio hilo. Hivyo taarifa zaidi kuhusiana na tukio hili, endelea kubakia hapa ndani yako Niyako TV kuweza kufahamu kwa undani zaidi juu ya sakata zima la tukio hili. Je, Dogo Janja itakuwa namna gani? Kwa sababu uchunguzi wa awali umebaini kwamba alikuwa katika moja sehemu ya kujihami, lakini pia ndugu wa majeruhi wamesema kwamba wanataka haki itendeke. Lakini kwa uchunguzi wa awali jeshi la polisi limesema kwamba mtuhumiwa Abdulaziz alikuwa akijihami dhidi ya vijana hao ambao walikuwa wanataka kumvamia wakati akishuka kwenye gari huko jijini kwa maana maeneo ya Sombetini kule Jijini Arusha. Hii ni Niyako TV, usiache kusubscribe our channel, lakini pia tufollow kule Instagram pamoja na TikTok kwa jina moja la Niyako TV. Lakini pia kule Instagram unaweza kunifollow mimi kwa jina moja la Official Mutremsono.